Breaking news, Natembeya is dead. Mimi nataka kuambia hivi Moses Wetangula na Mudavadi, tumejua mumeshika Natembeya, na hiyo kushika Natembeya tunajua mnataka kumuua, na sisi tunawaambia hivi, Natembeya mkimuua pale Western, mkae mkijua familia zenu zote plus nyinyi, tutahakikisha manyumba zenu zote tunachoma, familia zenu zote tunaua. Na hata hapa Nairobi tunajua vizuri mahali mnaishi hapa Karen. Kuingia Karen si shida, hata security mkipatiwa security. Na tunajua mtu mwenye anawatuma ni William Samoei Ruto ndiye anawatuma. Lakini tunawaambia nikirudia, Wetangula ukae ukijua, wacha ile hata kitu yenye bibi alikupiga, tutakuchoma, tupige bibi yako, hata kama iko na uwezekano tuende na yeye, baadaye tumchome na watoto wako wote. Na Musalia Mudavadi pale Western hakuna kitu yenye unafanyaga pale. Sisi hata wewe kuchoma tutakuwa tumesaidika sana, tumetoa ile takataka yenye ile takataka yenye imeoza. So mkuwe tu makini na Moses Wetangula na nani na huyu Natembeya. Mkuwe makini na Natembeya. Akiuawa ama agongeshwe kwa ukuta, tujue mmemgongesha kwa ukuta, mtuletee evidence. Hata alijigongesha mwenyewe. Mupende msipende, nyinyi plus familia zenu zote, kitu yenye tutafanya ni nini? Ni kuwapiga, kuchoma manyumba zenu, mkose makao, na sisi ndio tutakuwa security kwa hizo manyumba, kwa hizo maplot. Sasa hapo ndio nasema nikirudia, Mudavadi Wetangula, tusikie tu breaking news ati Natembeya ameuawa ama Natembeya is dead. Hapo ndio mashida zenu zitaanzia. Hapo ndio mashida zenu zitaanzia. Hapo ndio mtaona shetani na macho. Wacha ile sasa mnaona Ruto life life. Nimeona security ya Natembeya imekuwa withdraw jana. Leo nimeona Natembeya ameshikwa. Sasa ninataka kusema hivi, nataka kuuliza William Samoei Ruto. Mbona mtu kama Natembeya unavurutana na yeye, una withdraw security tena mnamshika. Then unakuja unapata mtu kama Mudavadi anakuja pia yeye anafurahia ile kitu yenye Natembeya amefanyiwa. Mimi kama Mluya, mimi kitu najua kwa maisha yangu na narudia nikisema hivi, Natembeya ndio king wa Western. Hiyo ndio kitu mimi najua kama Mluya kutoka Western. Mimi vitu zenye mtu anaweza kuja kuniambia ati Mudavadi ama Wetangula ati hao ndio wanaweza kuwa ati kingpin. Hiyo mimi siwezi nikasema ati Wetangula kuwa aje kingpin. Na Wetangula the same time ako na P3 yenye alipigwa na bibi. Sisi tutaongozwa na mtu mwenye anapigwa na bibi akuwe kingpin. Haya, ukuja mtu kama Musalia Mudavadi kutoka Sindh, Moi amemtoa university akamuinua. Hiyo miaka yote Musalia Mudavadi amekaa kwa kiti. Ni kitu gani amesaidia Waluya kutoka kule Western? Then mkuja mniambie ati Musalia Mudavadi anafaa kuwa kingpin wa Western. Sasa wanatishia Natembeya, sasa hii wanashika Natembeya. Bwana, wacha niwaambie, mshike Natembeya, mumufunge hata Kamiti, mumufunge hata wapi, lakini tunajua Natembeya ndio kiongozi wa Western. Waluya tumekaa nje ya ndoa kwa muda around miaka karibu tuseme around 25 years. Tulikuwa tunaelekea 30. Tumekaa nje ya ndoa. Tunaongozwa na baba Kambo. Leo hii Natembeya amejitokelezea, anataka kuongoza Western. Then mnakuja ati mnamshika, sasa mnaona mnamaliza Natembeya. Wacha tukwambie Mudavadi, kitu ya kwanza wewe umezalishiwa na bodyguard. Hiyo ndio kitu nataka kukuambia. Hakuna venye utakuja ukuwe kingpin wa Western na wewe mwenyewe hauna ile, hata hauna nguvu za kiume za kukuja kuongoza watu wa Western. Unakuliwa bibi na boda boda. Umezalishia watoto wawili na tena muhindi anatoka India ndiye anakuja kuzalishia mtoto. Unakuja sisi kutuongoza. Sisi tunakuambia mwanaume mwenye anajulikana Western, ipende usipende, anaweza lala na bibi yako na mpatie mimba na anasimamishanga Ikiamuka asubuhi na mapema, jogoo imeshasimama. Ikiwika yeye amesimamisha. Morning glory atapatia bibi yako mimba, ni George Natembeya. Huyo ndio mwanaume tunajua saa hii Western. Na mimi hakuna kitu, hakuna siku mtu atakuja kunidanganya niseme Mudavadi ni mzuri. Ukitaka kuniambia, uniambie Mudavadi ni mzuri, uniambie ile kitu yenye Mudavadi amefanya Western. Wetangula amekuwa nini? Senator. Hata choo ya kuenda kwake alishindwa kutengeneza. Ametengenezwa na government. Ukuje Mudavadi, ile barabara yenye babaka aliacha akitengeneza mpaka wa leo Mudavadi hajaitengeneza barabara. Ndio kwa sababu anakuja yeye amepotelea hapa Nairobi. Amepotelea hapa Nairobi. Mimi sasa nataka kuambia hivi Mudavadi. Wewe Njeri amekupotezea hapa Nairobi. Na hiyo kupotezea hapa Nairobi kazi yake ni amekukalisha hapa Nairobi, yeye anaenda Koinange kujiuza huko. Wahindi wanamchukua, wanamzalishia watoto. Wewe una ile time ya kwenda kukuona ule bibi mkubwa kule Western. Wewe ni kupotezewa tu hapa Nairobi, mtu anapigwa maji na Wahindi na watu wa nini, wa Uber na watu wengine, na hao vijana kama sisi. Alafu sasa wewe unakuja kutuambia tunataka kuwa kingpin wa Western. Aje? Na Mkikuyu amekupotezea hapa Njeri. Kuja mwingine the same same bibi ya nani Wetangula ni Njeri. Wetangula amepotelea hapa ati hapa parliament, kazi yake ni order order. Akifika kwa nyumba hiyo order sauti yenye ametoa hapa akiwa parliament, akifika kwa nyumba ni kupigwa makofi. Mpaka amechukua nini pitri karibu tatu hati security yake. Hata Natembeya akimpiga kofi, hata hiyo pitri ni security yake. Kama bibi ndiye anakupiga, Njeri Mkikuyu ndiye anakupiga makofi. Watu wenye anakula waru na cabbage anakupiga. Then unakuja sisi kutuambia ati unakuja kutuambia sisi unataka kuwa kingpin wa Western. Kingpin wa Western mwenye anaweza kupiga bila hata kusema tuende kwa ring. Hata akisimama kwa waya ya nini ya stima atakupiga akiwa pale. Ni George Natembeya. Mimi kuna mtu mwenye anaweza niambia mtu kama Wetangula anapigwa na bibi anachukua pitri tatu anakaa nazo kwa nyumba. Ati mwanaume mwingine akimpiga hizo pitri ndiye anatumia akisema ati ni bibi yake ndiye amenipiga. Ukikuja mtu kama Mudavadi anakuja anazalishiwa watoto na watu na nani na Wahindi wengine ni mabodyguard wake. Anakuja kutuambia hapa anataka kuwa kingpin wa Western. Sasa wanaanza kudhulumu ati Natembeya, wakishika Natembeya ati wanatumia William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto kitu moja. Na mimi sikufichi. Sisi Waluya, sisi kama watu hao wenye hao watu wa maji. Hiyo tunataka kuambia ukweli. Sisi hatuabudu, hatukuabudu. Kama unangoja sisi tukuabudu, sisi hatuko na akili ndogo kama panya kama hao watu wa maji. Hatutakuabudu. Wewe fanya vituko zako Western. But wacha nikwambie kitu moja. Wale watu wenye unatumia, wewe walisha kuku za broiler wakipigwa na bibi zao. Mudavadi umemlisha State House kuku za broiler za siku moja. Tumbo ndio hii imenona imekaa kama kitu kingine. Anafika huko ana nguvu za kiume. Kusimamisha ni shida. Anakuliwa bibi na bodyguard. Sasa anaenda kwa mwanaume mwenye anasimamisha asubuhi na mapema, anakuja kumwambia hata anamshika, hata yeye ndiye akuwe kingpin. Tangu lini? Kama angekuwa anataka kuwa kingpin, mbona Natembeya ameenda mpaka kwao? Wazee wamempatia mpaka ile nini? Mkia. Wamempatia uongozi, ameenda kwa Nabongo Mumia, amepatiwa. Mudavadi mwenyewe amekuwa. Hakuna siku yenye hata kitu kama hii hajaifikiria atapatiwa. Mtu mwenye ako na laana, kazi yake ni kuzalishiwa tu watoto wa nje. Niambie ni mtoto mgani mwenye tunaweza kuambiwa kwa sahi kwa Waluya, kwa nani, kwa huyu nani Mudavadi? Ati kuna mtoto anaitwa jina ya Mudavadi. Kama si ati Njeri wa Kamau. Waweza wakaweka Mudavadi hapo ndani. Alafu anakuja huku kusimama akisema ati sasa yeye anataka kuwa kingpin wa Waluya. Unajua zile ng'ombe, nini nataka kusema? Zile ng'ombe zinaabudu Mudavadi. Hao watu ukiwaangalia vizuri, akili yao ni wale watu wanafaa waende wapimwe nini Mathare. Then ukiangalia, nikitaka kusema hivi, Mudavadi anaweza kuwa aje kingpin? ODM kama inachukua paka kwa bedroom yake. Ukiangalia mtu kama huyu governor wa Vihiga anatoka kule nini? Anatoka kule kwa nini? Kwa Wanyore. MP anatoka kwa Wanyore. Wajatoka Vihiga County kwenyewe. Sasa mtu kama huyu anakuja kutuongoza aje? The same time anakuliwa na bodyguard wake bibi.
Hata anasema ati mimi ni kwanza hii kitu yenye inafanya Mudavadi wanashika Natembeya, wacha niseme nikirudia. Mudavadi anajua hii kiti yenye yako hata haiko kwa katiba. Hii kiti ilitolewa 1963 ya Prime Minister. Ilitolewa 1963. Sasa hii yako pale kama tu umechukua scarecrow ukaweka kwa shamba tu kulinda ndege ifukuze nini? Ifukuze ndege. Anytime anaweza fukuzwa. Sasa wanatumia ati Ruto anawatumia, basi kama tunataka tuwezane na huyu jamaa, sasa kitu tufanye, tuwezane na Natembeya, kitu tufanye, nini? Tumshike na tu withdraw nini? Security. Kama Natembeya mwenyewe ndio security, mwenyewe amekuwa regional commander. Sasa hata mku withdraw, mumushike. Mnajua mnafahamu mshike na mkuwe na evidence. Makosa gani amefanya? Bwana, acha nikwambie, mtu kama William Ruto. William Ruto is a terrorist. Mtu kama governor hajafanya makosa, mnamshika wa nini? Mnatumika na watu wenye wamezalisha nje watoto. Ruto the same same this guy ndiye alikuja akasema nani Wetangula aweza akamwambia kitu ati anapigwa kila siku na bibi. Leo hii ndiye anakuja kunini kushikana nao, wanaenda wanashika nani? Wanashika Natembeya. Bwana William Samoei Ruto, acha nikwambie, hii nchi si ya mama yako. Hii nchi si ya baba yako. Hii nchi ni ya Wakenya. Wewe uko tu pale kama president mwenye hakuna kitu yenye mtu anaweza kuabudu. Kwani tuseme hii uongozi hata ya Uhuru kama ilikuwa hivyo, haikuwa too much kama hii ya William Samoei Ruto. Alafu napata Waluhya wetu wenye wako na akili timamu. Unajua, mimi wacha niseme nikiseme hivi. George Natembeya asipotoka. George Natembeya asipotoka, William Samoei Ruto. Na kuna fuko ingine umeweka huko Western inaitwa Farouk Kibet. Wacha nikwambie, Natembeya asipotoka, labda mtu mwenye anaweza kupigia kura ya 2027 atakuwa mwenda wazima na okota makaratasi kwa barabara. Na kama unatafuta njia ya kutoa akina Mudavadi na Wetangula, watoe tu. Juu wale watu hawana kitu yenye wanaweza ambia watu wa Western. Kampuni za Mumias, kampuni ya Nzoia, hao watu wamekuwa viongozi. Hizo kampuni zilienda wapi? Pan Paper imekuwa ilienda wapi? Na hao ndio viongozi wamekuwa Western, wenye wangetetea Western hiyo miaka yote. Mudavadi kazi yake akishakuliwa na bibi, akishakuliwa bibi na bodyguard wake, anaenda ananyang'anya Wanyore pipe ya maji anaweka kwake. Akitoka hapo anaenda Tiriki huko, anachukua nini? Transformer anaileta kwake, anakuja anazindua. Sasa mnatuambia mtu kama huyu ni mtu tunaweza sema ni kingpin? Bwana Natembeya ndio solution yenye imebaki Western. Hakuna mtu mwingine ati mtu anakuja kuniambia ati Natembeya asiposhikana na Mudavadi na Wetangula hakuna vile anaweza gain Western. Bwana, wacha tukuambie tukirudia. Natembeya amekuja kama mwanaume akiwa peke yake. Hajakuja na hii project ya yenye watu wanapigwa na bibi wanachukua ma P3 wanaenda nazo ati Central Police Station ati nimepigwa na bibi. Mudavadi ndiye alikosa hata kuenda na P3, kwenda kuchukua P3 ati Muhindi na bodyguard amemkulia na akamfuta kazi. Kuna huyu media wake mwenye alikuwa anaitwa sijui nani. Sijui alikuwa media fulani hapa mwenye tena alikuja akafuta kazi. Pia yeye hako kwa hiyo project ya kukula bibi yake. Haya, alikosa kwenda kuchukua P3. Halafu mtuambie Western sisi tumekaa tu ati tunasema ati tuko na viongozi. Bwana, kiongozi mwenye tuko na yeye ni mmoja. Mumushike, mumufunge kamiti. Hata Raila Amolo Odinga alifungwa Nyayo House na alitoka na alikuja kutetea Wakenya. Sasa mtu kama Mudavadi muniambia akuwe kingpin. Wapi ameshikwa akafungwa ama akapigwa tear gas? Ndio mtuambie mtu kama huyu anaweza kuja kusimama Western aseme ati mimi nilishikwa miaka fulani nikafunguliwa miaka fulani. Mtu ametoka university, Moi akamchukua akamweka kazi. Huyo mtu anajua maisha ya pingu ni nini? Anajua maisha tu ya kupigwa tear gas ni nini? Moses Wetangula amepotelea pale, amepotelea hapa Nairobi, ni kupigwa kila siku na bibi hapa Karen. Muache mtu anaitwa George Natembeya. George Natembeya awachiliwe.
La sivyo nyinyi ndio mnakuwa wale vigaragozi tu za Western zenye tunaangalia tu kama nini scraps. Asanteni.
Asante.